Na mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani ambapo mwanaharakati wa kisiasa ameshtakiwa kwa kumtusi Rais William Ruto kupitia akaunti yake ya mtandao wa YouTube.
Mshtakiwa Nuru Maloba Okanga alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Lucas Onyina ambapo alikanusha shtaka hilo.
Na katika mahakama hiyo hiyo, wafanyabiashara wawili wameshtakiwa kwa kupata magunia 3,000 ya mbolea ya ruzuku ya thamani ya shilingi milioni 7.5 kwa shinikizo kuwa walikuwa wakulima katika kaunti ya Narok.
Maelezo zaidi ni kwenye kitengo chetu cha mizani ya haki.
Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, mshtakiwa Nuru Maloba Okanga anadaiwa kumtusi rais mnamo Novemba 20 mwaka huu kupitia mtandao wake wa YouTube.
Nuru Okanga on fire. Ruto, you're stupid. An idiot. Umetoboka akili wewe. Yani unakuja kudanganya Wakenya mchana kuwa mafuta ilikuwa. You are idiot. Ukijua hii habari ni ya uongo na ni ya kudhararisha.
Hata hivyo, wakili wa Okanga aliomba mahakama kumwachilia kwa dhamana isiyo kiwango cha juu kwa kuzingatia kuwa anatazamiwa kujiunga na shule ya upili mwaka ujao na pia ni mzazi anayetegemewa na familia yake.
Cash bail of 10,000 shillings with a contact person. And the case is allocated to court number 6. The clerk before court 6 on 13th of December.
Hakimu mkuu Lucas Onyina alimwelekeza mshtakiwa kuweka dhamana ya shilingi 10,000 pesa taslim. Hayo yakijiri, wafanyabiashara wawili wameshtakiwa kwa kuiba magunia 3,000 ya mbolea ya ruzuku yenye thamani ya shilingi milioni 7.5. Washtakiwa Julius Kipkemei Serem na Lekakeni Ole Kanyoni walipokea mbolea hiyo kati ya Februari mosi na Agosti mosi mwaka huu.
Accused persons is granted bond of Kenya shillings 600,000 with one surety with alternative cash bail of 200,000 shillings with a contact person. The case is allocated to court 2. Should have mentioned it.
Kwingineko, dereva mmoja wa gari la abiria amehukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kuendesha gari akiwa mlevi.
Sita itakapoisha utarudi shule ya driving kwa shule ya school of your choice upewe license.
Hakimu mkuu mwandamizi Esther Kimilu pia alifutilia mbali leseni yake ya uendeshaji magari na kumwamuru kurejea katika shule ya uendeshaji magari pindi tu atakapokamilisha kifungo chake.
Kama Embassava wakuje kwa gari kama hii. So we have so many people looking for job. Enda utuletee makaratasi.
Na hatimaye wakazi wa kaunti za Kisii na Narok wamepata afueni baada ya idara ya mahakama kuzindua mahakama za kutatua kesi ndogo ndogo.
The small claims court, there's a time limit for hearing such cases, which is 60 days. So once a claim is lodged, such claim must be heard and determined in 60 days. And that cures the problem that we've had of claims that are not complex, that are simple, yet are dragging on with the other ordinary claims in the ordinary courts.
Tumeona hapa mzee anatembea town, anaona hii wasichana nyekundu nyekundu, nadanganya yeye, anaoa analeta nyumbani. Basi mimi mliona namna hiyo. Sasa hiyo maneno gani hiyo ya kukuja kotini hapa kuaibishana hapa na iko maneno ya mediation?
Michael Mwandiga, Darubini.